Yesu asifiwe. Ndio, kwa niaba ya familia tunakwenda kusoma maisha ya marehemu, na maisha ya marehemu tutaisindikiza na andiko katika Biblia. Tutasoma andiko la Ayubu sura 14 mstari wa kwanza hadi wa pili. Biblia inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Mbili, yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, ukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Amen. Tunasoma hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa hapa Tanzania Nyarugusu tarehe 31 mwezi wa tatu mwaka wa 2007. Na baada ya kuzaliwa marehemu alipewa majina yafuatayo. Marehemu aliitwa Ohana Victorina Kalenga wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Wazazi. Baba ya marehemu aliitwa Kalenga Kenas wa jamaa la Bashimiaka Bashitando, nyumba ya Bashimtabi. Baba yetu huyo hayupo tena hai, ametutangulia mbele ya haki. Mama yake anaitwa Mwashite Tabisengwa wa jamaa la Bashimuma, nyumba ya Bashimatembe. Mama huyo bado yupo hai. Masomo. Marehemu alisoma shule la msingi ku Epe Hekima na akafanyikiwa kumaliza kidato cha sita na kupata certificat de fin d'études primaires. Baada ya hapo marehemu aliendelea kusoma shule la sekondari ku Lycée de la Paix na akaishia kidato cha nne cha sekondari. Zamani ilikuwa inaitwa 4e des humanités pédagogiques, kwa sasa inaitwa 2e des humanités pédagogiques. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aitwaye kwa jina la Asungile Monga wa jamaa la Bashiminji Bashimwabi, nyumba ya Lomanya. Kuzaa. Marehemu pamoja na mke wake walifanikiwa kuzaa, pardon. Marehemu pamoja na mume wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili. Tunaendelea. Marehemu pamoja na mme wake walifanikiwa kuzaa watoto wawili, wa kike mmoja na wa kiume mmoja, na walio hai ni mtoto mmoja wa kike, wa kiume tayari ametutangulia mbele ya haki. Kanisa. Marehemu kabla hajaolewa alikuwa muumini wa kanisa la Free Methodist, na baada ya kuolewa alifuata kanisa la mume wake, kanisa la Naivera Church Apostolic. Magonjwa. Marehemu baada ya kujifungua mtoto huyo wa kiume aliyetutangulia mbele ya haki, ndipo alipoanza magonjwa. Na magonjwa yaliyomsumbua marehemu ni magonjwa ya masisi ambayo wengi tunaita mlambo, uliomshika kwenye mguu kwa muda wa mwezi mmoja. Na ilipofika siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 kwenye mida ya saa 9 alfajiri, marehemu akaiaga dunia kwenye hospitali kuu ya hapa Nyarugusu. Siku za kuishi hapa duniani. Marehemu aliishi hapa duniani kwa muda wa miaka 18 na amemwacha mtoto mmoja wa kike. Kwa niaba ya familia ya Bashiminji tunamtakia mke wetu mapumziko mema na Mungu ailaze nafsi yake mahali patulivu. Amen.
Iwechi itwe bimwachanga yo byasoma na itwe bimwaungwa byasoma iyalamo au tumama nashiyeka misao ama mipango ya mkwechi ibi yeno.
Yesu asifiwe. Tusikilizane kidogo. Kwa nyinyi ambao mlibarikiwa kuwa na kicheko kizuri, ni vizuri kucheka kwa sababu haujapata nafasi ya kusimama hapa mbele kutoa na wewe taarifa yoyote ile. Lakini inafikia nafasi unaambiwa hata kuomba Mungu kanisani wewe hauwezi. Kwa maana hiyo, tabia hiyo tuendelee nayo kwa sababu hapo mbele tutapata faida yake. Bwana tusaidie sana.